Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ni jambo kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye tena ameweza kunipa kibali niweze kuiona siku ya leo au niifikie saa hii. Na wewe pia mtoto wa Mungu kutoka katika pande nne za dunia uweze kuiona siku ya leo au uifikie saa hii. Inawezekana kwako ni asubuhi ya alfajiri huko Amerika, naamini kwamba Australia ni jioni, na huko Afrika ni mchana, pia na huko Europa ni mchana, na Brazilia pia tena ni mchana. Basi mtoto wa Mungu, nina furaha tena kuiona siku ya leo. Sio kwamba sisi, mimi na wewe, tumetenda mema kuzidi wengine au tumekuwa waadilifu, lakini jua kwamba ni fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu aliyotupenda, anaozidi. Ni wengi ambao hawakuweza kuiona wikende hii, lakini natumaini kama mtoto wa Mungu umepata wikende njema. Kuna wengine lakini wamekuwa katika hali, katika kilio, wamekosa ndugu zao, au wamepokea habari mbaya, au wamepewa mabarua ya kufukuzwa kazini na mambo mengine kadhalika, au wamekuwa wagonjwa, au ndugu zao wamekuwa wagonjwa, au wengine wamewasindikiza wakikuwa marehemu. Na ndio maana mtoto wa Mungu ambaye una uwezo tena wa kuweza kusema asante. Karibuni tuungane na wewe tuseme asante na tupate na wakati mzuri wa kuwaombea wengine ambao ni wagonjwa, ambao muda na saa hii hawaweze kujitetea tena, wako kwenye koma, wanapumulia kwenye mipira kadhalika, wengine nao wamechanganikiwa. Lakini tumuombe huyu Mungu tunaoamini yeye ni mwaminifu, tunajua ana kazi anazozitenda. Yeye abadilike, ni yule yule alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na ndivyo atakuwepo kesho na hata milele. Karibuni basi, kabla ya kuendelea katika huduma hii au maombi haya, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe kibali kamili, halafu tuendelee. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukinyenyekea tukisema asante. Tunakushukuru kwa kutuwezesha, tunakushukuru kwa pumuzi tunazozipumua katika siku ya leo, katika saa hii. Tunaamini kwamba ni kwa fadhili zako, ni kwa neema zako, na ndio maana tunasema asante. Utukufu na heshima ni vyako, e Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe usiobadilika, wewe usiopungukiwa na nguvu. Na ndio maana ninakuja mbele zako pamoja na msikilizaji wangu, Holy Father, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ninanyenyekea chini ya msalaba wako Bwana Yesu, ninakuomba unipeleleze, peleleza moyo wangu, siweze nkajificha mbele ya uso wako. Nianga inawezekana nimekukosea Bwana, uweze ukanioshe na unitakase, unifinyange unikanyange, fua moyo wangu kama mfuaji anavyofua nguo. Ninaishi katika ulimwengu nimekuwa Sodoma na Gomora, ninatembea katika ulimwengu umechafuka. Tunapoona nje tunaona anaotuchukiza, ninaona anaonichukiza. Bwana, naomba ukanirehemu, nisafishe, nitakase, na moyo wangu nakuwa sawa. Endelea kuniosha, dondosha matone ya damu yako. Asante kwa rehema yako, asante kwa kunipa kibali kamili. Basi nikubalie niwalete watoto wako wa kiume na kike kutoka pande ine wanaojinyenyekesha nao wakiomba huruma, wanaosema warehemu, waoshe, watakase, wasafishe kama mvua inyeshavyo.
Safisha mmoja baada ya mwingine. Endelea kuwahurumia na kuwatakasa. Anaomba murehemu, msafishe, usimupite Bwana Yesu. Umurehemu na msafishe, muweke huru kwa damu yako ya thamani. Asante e Mungu wetu. Basi Holy Father, tanda neema juu yangu, achilia wingo wako ukanifunike na ufunike maeneo haya. Niko mahali hapa Baba, ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili ya utukufu wangu. Na ndio maana ninaomba achilia maarifa, neno la maarifa, achilia hekima ndani yangu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene. Naomba neno lako nisipunguze wala nisiongeze. Nakusihi, fungua moyo wa msikilizaji wangu, neno la leo imusaidie, imuinue tena, imupukishe tena, na imupe kuendelea katika safari yetu hapa duniani, ili aweze kuendelea salama na aweze katika safari kuzaa matunda na matunda ya kudumu kwa ajili ya utukufu wako, e Mungu wetu Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na kuomba katika muda na saa hii tena, funga milango yote ya ule mwovu shetani. Ibilisi kanisikie muda na saa hii, hana mamlaka kwa ajili ya maombi na huduma hii. Ninafunga utawala wake wote kwa jina rika sakoroko sirika takoroko tirikataka rika sakoroko sirikataka raka sako, kwa jina, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu. Basi nami ni kwamba tena kwa kuwa pamoja nami katika muda huu, nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo kutoka katika pande nne za dunia. Naamini kwamba kwa wale walio kwenye grupe, mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndiye alizungumza alivyokuwa anasema habari ya kikwete mmoja, habari ya Paulo, ya Petro na Yohani walivyokuwa wanaelekea kusali hekaluni saa 9 kamili, na wakamkuta Kikwete mlangoni, na Kikwete aliwatazama kwa makini akitegemea kupata chochote. Lakini Petro akasema, wengine wamekupa fedha, dhahabu, kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Yeye kazi ya kikwete hicho sio kuja kanisani kuingia kuomba, lakini tegemeo lake ni kuja kutafuta fedha na dhahabu ili apewe. Ni kweli hata kwa sasa tunapokwenda katika mahekaluni mbalimbali katika nchi kama nchi ya Mexico, Bazaria huko Mexico, Panama, nimeona kama mambo hayo vikwete kama hivyo wanaobakia karibu ya mlango. Lakini naamini kwamba Petro alisema, sina fedha na dhahabu na utegemea kama ninakupa, lakini kila niko nacho ninakupa. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, simama. Na kikwete kikasimama, ili kiende chenyewe kujifutafutia. Inawezekana fedha iko kinapata haukutosheleza katika maisha yake au katika huduma yake, lakini Petro kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliweza kumupa ambacho ni kitu cha muhimu zaidi, ili asirudilie kuombaomba, lakini miguu yake na mikono yake ikaenda ikatumike, ikafanye kazi, naye Mungu abariki kazi zake na apate kutunza familia, apate kujitunza. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtumishi wa Mungu alisema mambo mengi, Lakini ninaenda katika neno la siku ya leo ambao nami naenda kusimamia, itatuongoza katika mahubiri ya siku ya leo. Naamini kwamba neno la leo inatuita tusikuwe wachanganyiko. Kama tumechagua Mungu, tumfuate Mungu. Kama umekatara, umependa Ibilisi, basi uendelee kumfuata Ibilisi. Lakini tuache machanganyiko. Mchanganyiko haumpendeze Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu, karibuni neno la Mungu kutoka katika Ufunuo wa Yohani sura ile ya 10, sura ya 3, nitasoma mstari wa 14 hadi wa 16. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Kichwa cha neno kinasema ujumbe kwa Laodikea, kwa malaika wa kanisa la Laodikea. Andika hivi: mimi niitwaye Amina, shahidi mwaminifu na ukweli, ambaye ni chanzo cha viumbe vyote alivyoumba Mungu, nasema hivi: nayajua mambo yako yote, najua kwamba wewe siyo baridi wala siyo moto. Basi afadhali ungekuwa kimoja wapo, baridi au moto. Basi kwa kuwa hali yako ni vurugu-vurugu, si baridi wala si moto, nitakutapika. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la leo nakuja kutusaidia na tena na kutuonya ili tusikuwe mchanganyiko. Kama umekubali kumfuata Kristo au nasema nimemchagua Mungu, Mungu wangu awe mtetezi wangu, awe kiongozi wangu, nimemchagua Kristo awe Bwana na Mwokozi wangu, ndiyo tegemeo ya maisha yangu. Kufa au kuishi ni Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Haleluya! Mtoto wa Mungu mahali ulipo, ni lazima uwe na msimamo umoja kuliko kuwa na misimamo miwili. Tunaambiwa kwamba malaika waambia kwa kanisa ya Leo, kwa kanisa la Laodikea. Lakini leo ninaambiwa mimi na unaambiwa wewe ambaye umekubali kuwa Mkristo, umekubali kubatizwa, umekubali kufa na kufufuka katika ubatizo pamoja na Kristo, lakini leo unaisha maisha ya mchanganyiko. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo ninaenda kanisani, lakini ninaendelea tena kula rushwa. Leo naenda kanisani, lakini naendelea kuwabagua wengine. Wengine ninawatenga, wengine sio kabila yangu, wengine sio wenye nchi yangu, wengine sio warafiki, na watenga mbali, na waona kama wafai hao. Lakini Yesu angeangalia makabila, angeangalia taifa, na hata sisi Waafrika hatungefikiwa, tungekuwa wanani? Ni nani angetukomboa? Angeangalia wazuri, angeangalia wafupi, angeangalia weupe, angeangalia wembamba, angeangalia wanene, angeangalia walemavu, angeangalia wasio malemavu, ingekuwa ubaguzi mkuu. Nani angestahili mbele za Mwenyezi Mungu? Nani angeweza kukombolewa? Lakini yeye ni mwaminifu, ametukomboa kwa fadhili zake, kwa neema tu, bila kuwa na ubaguzi, bila kuangalia yule ni tajiri, yule ni maskini. Na ndio maana tunaitiwa siku ya leo, mchanganyiko umezidi katika makanisa, makanisa kujaa, watu kuendelea kuomba, lakini uongo unaendelea kusonga mbele, utengano unaendelea kusonga mbele. Unaomba Mungu gani? Unaomba Mungu gani? Kuna mtu umemfunga, hamuelewani, hauseme naye, unamtenga, lakini leo unaingia kanisani, unaona ni kawaida. Kuchukua mwili na damu vya Kristo, unaona ni kawaida, ni mazoezi. Lakini leo ninakutuma baba na baba, kijana, mama, wewe binti, ujue kama nakuruge kuramuka, ni lazima ukweli uhubiriwe. Kujificha kanisani, nilisema wiki iliyopita, hauwezi ukajificha mbele za Mwenyezi Mungu, utajificha mbele za binadamu. Na ndio maana tena nikasema usiogope binadamu, lakini muogope Mungu, na kazi yako utaifanya vizuri, utaifanya vizuri. Lakini usipoogopa Mungu, ukiogopa binadamu, hautakuwa na msimamo. Tumusifu Yesu Kristo. Leo nasimamia sana makanisa na jaa, lakini ugomvi unaendelea kusonga mbele, uuaji unaendelea kusonga mbele, uzinzi unasonga mbele, urefu unasonga mbele, na kwenda kanisani tena. Leo nasema kwamba ninajua kama wewe siyo baridi. Ni neno la Mungu linasema waziwazi, nayajua mambo yako yote. Mungu ananifahamu, ananijua kabla sijazaliwa. Mungu anakufahamu na kujua kabla hujazaliwa, baba, mama, binti, kijana. Wewe usifikie kama unajificha, lakini Mungu ni mwaminifu na anatazama ndani ya moyo. Anaona yale ambayo hujayawaza, anayaona ndani yako, anajua. Na ndio maana leo anasema nayajua mambo yako yote, najua kwamba wewe sio baridi wala sio moto. Tazama, angalia, kutafakari, endelea kutafakari, mtoto wa Mungu mahali ulipo. Je, mimi ni baridi au mimi ni moto au mimi ni mchanganyiko? Mimi ni mchanganyiko. Ninasonga naenda kanisani, lakini uzinzi sijaacha. Sijaacha kumsaliti mke wangu, sijaacha kumsaliti mume wangu. Ninajificha na Jumapili au kwenye ibada ninayofikia ninakuwa wa kwanza, ninatoa hata sadaka, ninatoa hata fungu ya 10, lakini uzinzi nasonga mbele. Hao ndiye akanazungumza nao katika siku ya leo. Ninasonga mbele, urefu siache. Ndoa yangu ni kelele tu, ni vurugu, ninatafuta, ninatoa kwa mke mwingine, ninafika nyumbani, ninatafuta sababu kidogo tu, naendelesha na kelele. Ninatoa kwa mume wengine, ninaingia naenda mume wangu, naanza kumdharau, naanza kuona hafai. Lakini ninaingia kanisani. Leo ninakutuma baba, mama, binti, wewe kijana, kama uko katika hali hiyo, badilika. Ninakutuma kubadilika. Change your life. Mungu anakuomba ukabadilike, ubadilishe maisha yako, ubadilishe mwendo wako, Ubadilishe mawazo yako. Wizi unasonga mbele na unaenda unatoa sadaka, unasema Mungu asante kwa kuwa sikushikwa. Unamtolea sadaka Ibilisi. Uongo unaendelea usonga mbele, unajificha. Na Yesu kati ya wiki iliyosema, ndio mtumishi wa Mungu jana alisema kwamba hakuna lolote iliyofichika litafichuliwa. Kila kilichofichika itafichuliwa. Waliosema kwa upole atasema kwa sauti. Tumusifu Yesu Kristu. Ndio maana kila mara anasema pigania ukweli hadi kufa. Pigania ukweli bila kuogopa. Usiangalie ni dada, ni kaka, ni mama, ni baba. Mwambie ukweli bila kuogopa, maana ambapo naona kuna shida mwambie. Akatare, lakini umeshamwelezea. Songa mbele, ulishamwelezea. Sio kila mara inakuwa ni nyepesi. Kuna wakati utatukananwa, kuna wakati utatengwa, kuna wakati utaonekana kama ufai, lakini ujumbe wa Mungu ukuwa umefika. Haleluya, mtoto wa Mungu. Haleluya, haleluya. Na ndio maana katika siku ya leo Kristo anasema kwamba Mungu anatazama yotazama mioyo yetu. Ninajua kwamba wewe hauko baridi au hauko moto. Ingekuwa heri ukakuwa kimoja kwa hayo. Ninajua mambo yako. Mungu anajua mambo yako. Ananijua ninapotembea, ninapokwenda, ninaporudi, ninaposimama, ninapokaa, ninapolala. Yeye ananifahamu, yeye anakufahamu, anakujua, anatambua maisha yako. Kwa nini unajificha binadamu, mtoto wa Mungu? Leo ninatumwa, ninakutuma wende ukaangalie, ukaanze kuogopa uso wa Mungu. Jifunze kuogopa uso wa Mungu, utatenda mema, utatenda mema na utaogopa. Ukiogopa Mungu utatenda mema. Tumusifu Yesu Kristu. Angalia mahali ulipo, fikiria juu ya mawazo yako, ya maisha yako, ili Mungu anasema kwamba kwa sababu uko baridi, hauko baridi na hauko moto, nitakutapika. Leo unataka kutapikwa na Mungu, baba, mama, kijana, binti. Unataka Mungu akutapike, unataka Mungu aseme kwamba huyo ni mtoto wa ule ibilisi. Huyo amependa uzinzi, amependa maisha ya uzinzi, amependa maisha ya rushwa, amependa maisha ya ubaguzi, maisha ya kiburi, majivuno. Tunajivunia nini? Binadamu atajivunia nini? Na tumevaa mwili, na mwili yetu ni mwili ya kuoza. Hiki mwili isikudanganye mama, binti. Usiseme jisemea ni mimi ni mzuri mzuri. Tumevaa wewe kijana, hii mwili tunavaa isikudanganye. Hiki kimwili changu itaoza, huyo mwili wako utaoza. Lakini piganani ya ukweli. Tafuta Mungu angara napatikana. Tafuta Mungu, kubali kujifunza utenda mema, kubali kujifunza neno lake, kubali kulifunga neno lake ndani ya moyo wako, ukasimamie neno siku kwa siku. Tenga muda wa kuomba, kubali kujitenga na wale wengine, vikundi vya wavuta banki, hivyo vikundi vijana unashindwa ndani yavyo. Angalia kikundi unashinda nacho, angalia warafiki ambao uko nao. Rafiki mubaya kuharibu tabia nzuri. Tumusifu Yesu Kristu. Nani aweza kunikomboa? Ni Kristo tu. Yesu anakuhitaji leo. Yesu anakuhitaji baba, anakuhitaji mama. Badilisha maisha yako, acha mchanganyiko. Leo kanisani, usiku ni kwa mganga wa kienyeji. Unaona Yesu aweze? Tunajua Yesu ni mwaminifu, yeye ni Mungu, yeye hakuna jambo asipoweza. Kwa imani, kulingana na matakwa yako kimuomba, ni lazima yeye ni mwaminifu, hata kuachilia kamwe. Na yale unaona kama haiwezekane, maandiko yanasema Luka 18 mstari wa 27, Kile ambacho hakiwezekane kwa Mungu kinawezekana. What impossible is possible with Jesus Christ. Ambacho hakiwezekani tukikuwa na Kristo kinawezekana. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Lakini anachotuomba ni kimoja. Yeye ni mtakatifu. Yeye ni mtakatifu. Anahitaji tujifunze maisha ya utakatifu, maisha ya kuchukia dhambi, maisha ya kuchukia dhambi. Na ndio maana anasema kwamba yeye atakutapika usipobadilika. Anasema basi kwa kuwa hali yako ni vurugu, si baridi wala si moto, nitakutapika, nitakutapika. Unakubali utapikwe? Unakubali utapikwe? Au unakubali kuacha uongo? Unakubali kuacha uzinzi? Unakubali kuacha uasherati, ushirikina, jaruzi, kiburi, majivuno? Jiweke wazi mbele za Mwenyezi Mungu na Mungu atakuweka salama. Mungu ni mwaminifu. Damu ya Yesu iliyodondoka, iliyomwanguka Kalvario, inaendelea kutenda kazi. Kubali msamaha, toba na msamaha wa Kristu. Kristo amekuja kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, na ndio tumepewa shughulike na dhambi. Kubali leo, chukua mwamuzo. Kubali kumwambia nimechoka, nimechoka maisha ya machanganyiko, maisha ya uongo, maisha ya kutafuta faida yangu. Nimechoka, lakini ninataka nisimame imara. Ninataka nianze kujenga nyumba yangu ili atakapokuja usiku. Maandiko yanasema katika Injili ya Marko sura ya 13 mstari wa 35 hadi wa 37, ndipo anasema kwamba kesheni. Maana yake mjui mwenye nyumba atakuja lini, sijui atakuja unichukua lini. Inawezekana ikakuwa alfajiri, usiku wa manane, ikakuwa mchana, ikakuwa asubuhi, haujui. Tengeneza maisha yako ungali hai, ungali unasikia sauti hii, na unaoyasikia yaambie wengine. Ambia rafiki yako, ambia ndugu yako, ambia familia yako, hata wakutukanane, hata wakuchukie, hata waona ueneze, wanaona kama uko kichaka, lakini endelea kusema habari njema. Habari njema endelea kuhubiriwa. Ushuhuda utaendelea kuonekana kwa ajili ya neno lake. Usiogope, usiogope. Utaambiwa mabaya, utatengwa, lakini ukweli utazidi kuwa ukweli, na ukweli hautafungwa. Ukweli hauwezi kafungwa. Tumusifu Yesu Kristo. Kubali ubadilika. Mwambie mwenzako unaojua naoishi maisha ya mchanganyiko kanisani leo, jana ni kulewa, ni kulewa, matusi usonga mbele, maneno machafu. Maandiko yanasema maneno machafu zitoke ndani ya midomo yenu. Usilemee mabaya ndugu yako, kwenda kumlemea, kumunenea mabaya, lakini simamia ukweli, songa mbele, utegemee Mwenyezi Mungu, ujitenge na yale yote ambaye anaweza kuharibu maisha yako. Uendelee kumsikiliza Mwenyezi Mungu, naye Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Mtoto wa Mungu, mahali ulipo, endelea kutafakari. Mungu anaotuambia kwamba tuache mchanganyiko. Acha mchanganyiko. Hakuna kupenda Mungu na kupenda uzinzi. Hakuna kupenda Mungu na kupenda urevi. Unalala kabarine, unalala unarewa, unaenda nyumbani na unapiganana, unaleta vurugu ndani ya mke wako na watoto wako, unavunja nyumba yako, unaenda katika wanawake wengine, unaenda wanaume wengine, na unaenda unamtupa, unamtukana na mume wako, unamdharau, unaona hafai.
Angalia ndugu zetu, wadada na wakaka na wamama. Baba, tujenge maisha ukijua hii hakuna, kama nilivyosema wiki iliyopita, mtumishi wa Mungu wa Jessica alivyosema, hatuna makao ya kudumu. Hapa tunapita. Mimi ni msafiri, kila mara ninaukumbusha, na wewe ni msafiri. Halikuwepo wa raisi, halikuwepo watajiri, halikuwepo maskini, halikuwepo madaktari, halikuwepo waliosoma wa siasa, halikuwepo wengi wenye elimu, halikuwepo wengi wenye hekima, halikuwepo watumishi wa Mungu, lakini leo wanaitwa marehemu. Mimi ninawazidi nini? Mimi ni bora kuliko wenyewe. Mimi ninawazidi nini? Wewe unawazidi nini? Jua mimi ni msafiri, wewe ni msafiri. Na tena ukajue Kristo atakuja. Hatukubali usipokubali, Kristo atarudi. Atanikuta nikoje, hata ukuta ukoje, mtoto wa Mungu. Na ndio maana siku ya leo nakurarikia kusimamia imani, simamia umoja, kubali uchagua kimoja. Kama umpende Mungu basi usikuwe mchanganyiko, na usijifiche ndani ya kanisa, usijifiche ndani ya makundi ya kiroho, ndani ya makundi ya kitume. Mkiendelea siku moja utaaibika, utaaibika. Wakati unakuja wamwabudu Mungu, watamwabudu katika roho na ukweli. Yesu akimwambia yule mwanamke Msamaria akisema kwamba wakati takuja hawataenda watu kuombea huku Yerusalemu, kwenye milima ya Yerusalemu, lakini wataombea katika roho na ukweli. Roho wa Mungu ni mwaminifu, na ndio maana tukubali kumpendeza Mwenyezi Mungu katika kumchagua. Kama umemchagua Mungu, pigania ukweli, endelea kusonga mbele, yale unayoyatamani endelea kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika maombi na katika sala. Wathesalonike sura ya 10, Wathesalonike wa kwanza sura ya 10 ile ya sura ya 5 mstari wa 10, 14, 15, 16. Ndio nilisema kwamba maneno matatu izidi kuyazingatia. Tukuwe na furaha, furaha, tufurahi na tena tufurahi na tuombe, tufurahi daima, tuombe kila wakati, tuombe kila wakati, tuombe kila wakati, na tukuwe na shukurani, na tukuwe na shukurani. Endelea kusoma, itakusaidia. Ni neno ambayo nilisema ikuwe kila wakati kuisoma. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 fikisha basi kwa mstari wa 18. Tukuwe na furaha na tusali kila wakati, na tukuwe na shukurani kila mara kwa kila jambo. Haleluya, haleluya. Basi ya machache kusaidia mtoto wa Mungu kwenda kujua kwamba tusimamie ukweli, tuombe, tusikuwe mchanganyiko, tusichange Mungu na mambo. Uzinzi hatuwezi kuuchanga na Mungu, uongo hatuwezi kuuchanga na Mungu. Lakini tena kutegemea mizizi, usitegemee mabwana mawili. Unasema leo na kanisani, usiku ni kwa mganga wa chenyeji, ni kwenda kuchukua mizizi, ni kwenda kuchukua maji ya kwenda kuchioga katika mabarabarani, katika makutano ya mabarabara, unaenda huko ili upate mwanaume, ili upate utajiri na mambo mengine kadhalika. Lakini leo ninakutuma, Mungu anachukizwa na mchanganyiko, hatakutapika, hatakutapika. Kama unahitaji utapikwa na Mungu, Mungu atakutapika. Unahitaji kutapike, atakutapika. Lakini natumaini kama unaenda ubadilisha mwendo wako, unaenda ubadilisha maisha yako, unaenda ufuata njia moja ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Haya machache basi, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Na tunaenda kipindi cha pili ambacho ni kipindi cha maombi. Ni kipindi cha maombi ambacho ni kipindi cha maombi. Tukiamini kama Mungu ni mwaminifu, leta mizigo yako Amini damu ya Yesu. Tunaenda kuombea wale ambao ni wagonjwa, walio wajawazito, walio katika muda na saa hii, wanaokaribia kujifungua na wale waliojifungua. Na tunaombea walio katika hali wanaosubiria upasuliwa. Tunaombea waliopasuliwa baada ya kuwa hawajakamilika vizuri. Tunaombea wale waliochanganyikiwa, wale waliopoteza ndugu zao hawajui waliko wapi. Tunaombea wale ambao fahamu zimepotea zikuwa sawa, kwa sababu hali ya kichawi lazima iteketezwe. Iachilie watoto hao, iachilie binti huyo, kijana huyo. Tunaenda kuombea walio na shida katika mwili, wanaoumia magonjwa ya makansa, visukari, vidonda vya kansa, mapreshe, walio na magonjwa ya maini, ya figo, ya moyo na magonjwa mengine kadhalika ya mishipa ya mifupa. Tumwambie ya macho, ya meno, miguu, mikono. Basi tumwambie Yesu tembea, yanayojua. Tumwambie Yesu tembea na ukawaguse. Jiachilie waziwazi. Sema, mwambie Yesu usinipite. Mwombe damu yake. Damu yake inatosha. Damu yake inatosha ikudondokeye. We kama yule mwanamke aliyosema, nigusa pindo ya Yesu, magonjwa yangu ya kutoka damu hata kauki itakuwa ameisha. Leo unakubali kumupa maisha yako, unakubali kumupa magonjwa ya roho. Tumupe magonjwa yetu ya roho na mwili. Ukipona moyo na mwili inakuwa vyepesi upona. Ukipona uongo, ukipona usharati, ukipona uzinzi, ukipona kiburi, hasira, utakuwa waza kuweza upona na mwili. Twende mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu aliye mwaminifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Nina imani yeye iko mahali hapa, iko mahali hapa, ili aweze kukusaidia, aweze kukuponya. Mwambie siku hii isinipite, mwambie pite ndani ya ndoa yako. Shika chete cha ndoa, shika pete yako ya ndoa. Tumwambie Yesu, tuseme Yesu, rudisha amani ndani ya ndoa yangu, rudisha upendo ndani ya ndoa yangu. Chukua, jaribu uone kama naamini Yesu ni mwaminifu. Chukua chete chako cha ndoa, pete yako, mwambie Yesu, usinipite siku ya leo, ninahitaji amani yangu ndani ya ndoa yangu. Shetani aachilie ndoa yangu, shetani aachilie uchumba wangu, shetani aachilie familia yangu, shetani aachilie watoto wangu. Mwambie, shika nguo ya mtoto wako, mwambie nina kitaji. Tunaenda kuomba. Yesu iko mahali hapa kwa kuweza kuhudumia. Sio mimi nakuhudumia, lakini achilia Yesu akuhudumie. Mimi niko hapa kama chombo. Acha Yesu atende yale amekusudia kutenda siku ya leo.
Kuhitaji Bwana,
Inua mkono wako, weka juu ya kichwa au weka kwenye kifuani kwa yule anaumia mwili wote. Mwekee mgonjwa kwa ishara ya imani, ukaombe pamoja nami. Wewe ambaye umeweka huu, mwambie Yesu, damu yake niponye na inioshe, niponye roho na mwili. Haijalishi ako katika anapumulia katika mipira, uwe na imani, damu ya Yesu haitashindwa. Yeye ndiye aliye na uhai, akipuliza pumuzi ndani ya binadamu na binadamu anaishi, akiitoa pumuzi na binadamu anatoweka. Haleluya, haleluya, haleluya! Basi ndiyo maana usikuwe na hofu, usiangalie magonjwa ni magumu, usione kama ibilisi asikudanganye. Hiyo ni sauti ya shetani, ya ibilisi, hasikuoneshe ni makubwa, lakini tumesikia neno lake katika Luka 18:27, lisipowezekana mbele ya binadamu, inawezekana mbele ya Mungu. Inawezekana umetembea kwa waganga wa kienyeji, umetembea kwa madakta na madakta, Madaktari na madaktari, lakini magonjwa yameshindikana au magonjwa kuonekana. Tumwambie Kristo, yeye anaona afya ya kila binadamu, yeye anaotufahamu. Tumwambie tunakuhitaji, tunamwambie tunahitaji tuguse. Mwambie niguse, mwambie nidondoshie damu yako. Yeye sio kiziwi. Kama umejiweka wazi, yeye atakugusa. Inawezekana hii ni siku yako, inawezekana ni saa yako ya kupona, ya kupona roho yako, ya kupona ukimwi wako, preshe, ya kupona kansa, ukimwi, kifafa, mapepo kuondoka ndani yako, shingo lako kuwa sawa, kichwa kuachilia, tumbo kuachilia, madonda ya tumbo kuachilia. Tuendelee kuomba mbele za Mwenyezi Mungu.
Mwambie Bwana nakuhitaji.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai,
Wako umepotelea kwa madawa ya
Bwana, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako inaenda ufungu watoto wako na kuwaweka uhuru ndani ya neno, ndani ya maisha ya kiroho. Inaenda kuvunja na kuteketeza mchanganyiko, na wamekuwa wakubali kufuata wewe Mungu.
Tunapoenda
Basi kwa waliokubali, waliokuwa mchanganyiko, kuomba na kuchanga na uzinzi, urefi, kufuta banki, usharati, wizi na kujificha ndani ya kanisa, majivuno, kiburi, hasira. Lakini leo wanasema wanakuhitaji uweze kuwagusa, wanakuhitaji uende kuwagusa na kuwaponya. Tembea Yesu nikuone, tembea ndani ya watoto wako, usimupite mama huyo, baba huyo, kijana huyo ambaye anahitaji kuguswa, anahitaji kubadilisha maisha yake. Alikuwa anajificha mke wake, alikuwa anajificha mume wake, uzinzi ukasonga mbele, na anaenda kanisani na anaingia katika makundi ya kiroho, lakini muda na saa hii nasema Bwana Yesu anakuja mbele zake, sema ametambua, amesikia neno lako ukimwambia kwamba ninajua hali yako, hauko baridi, hauko moto, nitakutapika, uko vurugu vurugu, lakini anakubali leo ubadilisha maisha yake. Bwana Yesu, sinyamanze kimya muda na saa hii, wala ambao amekubali tembea Bwana Yesu, mume ambao hujaupanda ukauongoe muda na saa hii, ukauteketeze. Teketeza Bwana Yesu, ondoa ndani ya baba huyo, ondoa kiburi, ondoa hasira, ondoa uzinzi, ondoa tabia ya usharati, ondoa uongo. Imekuwa mazoezi, uongo umesonga mbele, ubaguzi unaendelea, lakini leo amesikia kwamba kama umechagua, chagua kimoja, umechagua uchague kimoja, usikuwe mchanganyiko. Tembea Bwana Yesu, endelea kudondosha damu yako juu ya wale wanahitaji Bwana kuoshwa. Takasa mmoja baada ya mwingine. Bwana, angamiza ule kamere, angamiza ile kamere ya ule mwovu shetani ilo ingia ndani ya baba huyo, mama huyo, mababa sakara makasirika pakata korokotoko rikasakorokotaka kirikasako. Ninaondoa kila mumea ambao haujapandwa na Mungu uliyeingia ndani yako, umea wa usharati, wa uzinzi, wa ushirikina, ninateketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Rakasakorokotaka rikataka rikotaka rikasako rikataka, ninateketeza, ninaondoa katika muda na saa hii ule mumea wa usharati, wa uongo, wa ukula rushwa, wa ubaguzi, wa majivuno, wa kiburi, wa jaruzi, ninateketeza, ninateketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Teketea ndani ya mama, teketea ndani ya baba. Hiyo sio makao yako. Kimbia uongo, achilia kabisa. Kiburi achilia, pepo ya usharati ondoka, pepo ya ushirikina ondoka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante, asante. Asante kwa wale ambao umewafungua, asante kwa wale ambao wamekubali, asante kwa wale umewaweka huru, asante kwa wale umeteketeza kamere, asante kwa wale umeondoa ubaguzi, ubaguzi wa kabila, mkoa, wa nchi, ubaguzi Bwana, asante kwa wale umeteketeza pepo ya usharati ya kumshariti mke wake, mume wake, muda na saa hii ninasema asante, utukufu na heshima ni vyako. Tembea Bwana Yesu nikuone. Tembea hospitalini kwenye maodi. Tembelea walio wagonjwa. Tembea katika manyumbani. Tembea mahali ambapo wanalala wako hoihoi, wanaosubiria kupasuliwa, walio katika wanapumulia katika mipira, wanaosumbuliwa na makansa, wanaosumbuliwa na ukimwi, wanaosumbuliwa na estoma, magonjwa ya tumbo, magonjwa vidonda, magonjwa ya mapepo, waliokuwa wamechanganyikiwa. Angalia ule kijana Ifris, angalia kijana yule, binti yule. Bwana naonde kumfungua, uondoe hali sio kwamba umeweka wewe, hali ya ibilisi kaende kutoweka. Bwana ninajua ulisema ni kazi ya ibilisi angamizwe, nami muda na saa hii Bwana Yesu, wewe ulikuja kuangamiza kazi yake na ukaangamize yale aliyofanya binti yule, kijana yule, yale aliyomtesa katika muda na saa hii. Nguvu ya shetani, wale wanaosikia mitu inatembea ndani ya mwili, hawana mwili, ni maumivu kila mara, mwili wote unaumia. Bwana, achilia damu yako Bwana Yesu, ninaenda kuyatowesha, ninayatoa toa toa kwa jina la Yesu. Anaenda kuteketea, nguvu ya kichawi inateketezwa. Kasaka kisakorokoka rikasako rikaka koko karakasika, ninateketeza kwa jina la Yesu nguvu ya shetani, nguvu ya kichawi, nguvu iliyokuwa inakutesa ndani ya mguu wako, inakutesa ndani ya tumbo lako, kinazunguruka ndani ya mwili wako, ninatengwa kwa jina la Yesu, ninaangamiza kwa jina la Yesu, ninateketeza. Ikakuwe nuru sasa, ikakuwe nuru sasa, ikakuwe nuru sasa. Sumu inaachilia, tapika kwa jina la Yesu, unaharisha kwa jina la Yesu, inatoka ndani ya tumbo lako. Hiyo sio makao yako, shetani sio makao yako, ibilisi sio makao yako. Achilia, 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 achilia maisha ya mama huyo, achilia maisha ya binti huyo uliokuwa unamweka kuchanganikiwa, akichanganikiwa, naomba ufahamu urudie, urudie ndani ya mama huyo, irudie ndani ya kijana huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaita ufahamu tena, ninaita ufahamu tena. Nguvu ya shetani katoweke, nguvu ya shetani katoweke, inatoweka, inatoweka ndani ya kijana huyo, ndani ya binti huyo, ndani ya mama huyo, kijana, baba huyo. Ninaita tena ufahamu, ninaita ufahamu ndani ya Yesu, ndani ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante, asante, asante. Asante kwa wale unaowafungua, asante kwa wale unaowaweka huru. Asante, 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 asante. Yesu anatembea, Yesu anatembea. Endelea kutembea mmoja baada ya mwingine. Tembelea huo, tembelea huyo anakuhitaji. Anari ameteseka, ameteswa na hali ya kichawi. Ninatengwa kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante, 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 asante. Asante Bwana Yesu. Ninawaleta wengine wanasumbuliwa na makansa, wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo, wanasumbuliwa na presha, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya mahini, Bwana, magonjwa ya ukimwi na magonjwa mengine sijasema, macho, meno, mishipi nauma, mifupi nauma. Bwana, achilia damu yako Bwana Yesu. Ninaita damu yako Bwana Yesu. I command you Jesus Christ Nazareti, na kuitaja muda na saa hii. Bwana, tembelea baba huyo, mama huyo, ameshika ziwa lake kwa ajili ya magonjwa, magonjwa ya kansa, ameshika kizazi chake kwa sababu ya kansa, ameshika kidonda cha kansa, anasema ugakaushe Yesu, gakaushe Yesu, gaponye Yesu, kansa katoweke, kansa kateketeye ndani yake mama huyo, ndani yake baba huyo, ndani yake kijana huyo. Nina imani na neno lako Bwana, tembea katika muda na saa hii kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya utukufu wako. Ni neno lako Bwana, haya ambayo yameshindikana mbele ya madaktari, mbele ya waganga wa kienyeji, Bwana ni kazi yako, uonekane kwa utukufu wako. Rasako rakatika sakorokotokosoko rimakasaka rimakasaka rimakasaka. Endelea kugusa Bwana Yesu, ni kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya Heshima yako rikasakorokosoko ramakasaka ramakasaka. Tembea mfalme wa falme, tembea Bwana Yesu, tembea Bwana Yesu, endelea kuteketeza ukimwi unateketea, kansa inateketea, anga inateketea, vidonda vinakauka. Ninaweka mitumbo yako mikononi mwako Bwana, endelea kutenda, tenda tumbo ya mama huyo, achilia damu yako, achilia uponyaji, uponyaji wako Bwana Yesu, endelea kumugusa, ameteseka muda mrefu, mifupa ikiuma, mishipa ikiuma, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaita uponyaji, ninaita uponyaji kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaita uponyaji kwako baba, ninaita uponyaji kwako mama, ninaita uponyaji kwako binti, mtoto huyu magonjwa anaachilia, anaachilia, kikorozi kinaachilia, kichwa kinaachilia, kinaachilia, homa inaachilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inatoweka, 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 inatoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ikakuwe huru, ukuwe huru, akuwe amani kwa sasa. Asante, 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 asante Bwana Yesu, asante kwa wale unawaponya, asante kwa wale unawafungua katika vifungo, vifungo vya shetani. Asante, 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 asante Bwana, wale unawarudisha ufahamu. Asante, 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 unawarudisha elimu. Asante, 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 asante Bwana Yesu, asante kwa wale umewagusa miguu, asante kwa wale wanaifungua salama, asante kwa wale wataenda kujifungua salama, asante kwa wale watakuwa wajazito, wameitwa watasa. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale umeponya vidonda, umeponya miguu imevimba. Bwana enda kugusa, enda kuteketeza, teketeza nguvu ya shetani, haribu maambukizo yote ya ulemavu wa shetani. Asante, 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 asante. Tawala wanahitaji kazi, wanahitaji amani ndani ya ndoa. Ninaita amani ndani ya ndoa, amani ndani ya ndoa. Shetani toweka, hiyo sio ndoa yako, sio familia yako. Toweka, toweka, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Angalia mama ameshika cheti cha ndoa, ameshika pete yake. Ninaita amani ndani ya familia yako, ndani ya familia yako. Ameshika nguo ya mtoto wake. Ninaita amani mtoto huyo katika muda na saa hii aweze kuwa na utulivu, awe na hekima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante, asante, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa yale umeyatenda. Na kabisa wanahitaji kazi, wanahitaji uhamishaji, wanahitaji uhamishaji. Bwana shughulika, kazi zote ni zako, kazi zote ni zako. Walio katika safari wasafiri salama, waone wema wako Bwana, watangulie Yesu Mesia. Ninabariki ndege hiyo, ninabariki treni, ninabariki gari, ninabariki baskeli, wanaotembea na meli, wanaotembea na miguu, nabariki kwa jina la Yesu. Walio wavuvi, Yesu kawalinde ndani ya mabahari, Bwana ukawalinde, uwasaidie, uwawezeshe kwa damu yako, damu yako, damu yako Bwana. Tawala mahitaji ya watoto wako, yale ambayo nimeyataja na yale sijayataja, Bwana unayajua, unayajua. Asante, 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 asante. Endelea kukamilisha, wewe ni mwaminifu. Utukufu na heshima vikurudilie Mwenyezi Mungu. Asante kwa muda na saa hii, asante kwa wale ambao umewaponya, asante wamaponya roho na mwili. Pokea sifa na utukufu ikurudilie. Wewe ni Jehova Jire, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Shalome, hakuna na kulinganisha na wewe. Utukufu na heshima vikurudilie, e Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Nami niko chini ya miguu yako na nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba Mungu ni mwaminifu, ameenda kuyatimiza yale ambayo amekusudia kuyatenda, kuyatimiza siku ya leo. Na ndio maana katika muda na saa hii basi endelee kutangaza ujumbe wake, usinyamanze kimya kabisa. Wengine kama kila mara ninasema, tuma kwenye status, kwenye Facebook, kwenye email, ili kila mkiumbe kiusikie ujumbe wake wa Mungu. Rafiki yako siachi kumwambia habari njema, baadaye sikuruhumu usema ningejua, kumbe ulikuwa adui yangu, hakuniambia habari ya Yesu. Mwambie ungane na wakati. Na tena usisahau kutafakari juu ya mwisho wako ili ukaogope dhambi. Mimi ni msafiri na wewe ni msafiri. Basi mtoto wa Mungu, na Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi pia ninakupenda.
Ninakutakia kila heri katika shughuli zako na Mungu akubariki. Tutazidi katika siku ya kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa heri, ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Amin.